Itakwisha ikiwa leo twatenda mema na siku hiyo
Haya, tatizo liko hapa hapa, tukiingia
Ikiwa leo twatenda mema na siku
tunajisahau kwanza kwamba biti yetu inaenda ti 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 ti. Kwa hiyo tunajikuta
ikiwa leo twatenda mema na siku hiyo
tunajisahau wakati patakiwa ukitua
ikiwa leo twatenda mema na siku hii
unaendeleza mwendelezo uliopo. Yako tu kadogo. Nyie ni watu wakubwa. Bwana amewabariki.
ikiwa
Twende hapo go imba.
Ikiwa leo twatenda mema na siku hiyo twalipwa mema, lakini kama twapenda dunia, mshahara ni mauti. Heri kumchagua Yesu leo, yeye njia ya uzima.
Ya kwanza pekee. Go.
Ikiwa leo twatenda mema na siku hiyo twalipwa mema, lakini kama twapenda dunia, mshahara ni mauti. Heri kumchagua Yesu leo, yeye njia ya uzima. Ikiwa leo twatenda mema
Na?
Na neema ya ajabu, nitakusifu Bwana. Mungu wa ajabu, umenipa rehema na neema ya ajabu, nitakusifu Bwana. Tunasema haleluya Bwana, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Haleluya Bwana, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Umenitoa mbali ukaja kunifia, ukawamba msalabani, yote kwa ajili yangu. Umenitoa mbali ukaja kunifia, ukawamba msalabani, yote kwa ajili yangu. Sema haleluya Bwana, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Haleluya Bwana, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Hatutaki msijue habari zao wafu, ili msije kupoteza matumaini ya kuishi milele. Hatutaki msijue habari zao wafu, ili msije kupoteza matumaini ya kuishi milele. Bwana mwenyewe atashuka
Na sauti ya parapanda,
na kila jicho litamwona
Mfalme wa amani.
Mwenyewe atashuka
na sauti ya parapanda,
na kila jicho litamwona
Mfalme wa amani. Parapanda itasikika siku ya Kiyama, wafu wote waliolala katika Bwana wataamshwa tena. Parapanda itasikika siku ya Kiyama, wafu wote waliolala katika Bwana wataamshwa tena. Ufufuo wa kwanza ndio ufufuo wenye heri, ambao mimi nawe twaweza kutamani siku arudipo. Ufufuo wa kwanza ndio ufufuo wenye heri, ambao mimi nawe twaweza kutamani siku arudipo.
Hatutawatangulia
waliolala mavumbini,
kumlaki Mwokozi,
kufumba na kufumbua, tutabadilishwa.
Hatutawatangulia
waliolala mavumbini,
kumlaki Mwokozi,
kufumba na kufumbua,
wanadamu wote
tutabadilishwa, kisha sote tulio hai na wapendwa wetu kwa pamoja tutamlaki Bwana. Hatutalala sote, sote tutabadilishwa siku ile arudipo Bwana wa mabwana. Hatutalala sote, sote tutabadilishwa siku ile arudipo Bwana wa mabwana.
Parapanda,
parapanda itasikika.
Yeah.
Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, na kulihubiri neno pasipo woga, kutangaza jina la Yesu aliyekataliwa na akasulubishwa pale msalabani. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, na kulihubiri neno pasipo woga, kutangaza jina la Yesu aliyekataliwa na akasulubishwa pale msalabani. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, kila anayemwamini ataokolewa.
Milele,
milele.
Hatatikiswa hata dhoruba zikija, maana Bwana yu pamoja naye. Atakuwa imara kama mlima Sayuni. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, kila anayemwamini ataokolewa. Atakuwa amejenga juu ya msingi ulio imara milele.
Milele.
Naye hatatikiswa hata dhoruba zikija, maana Bwana yu pamoja naye. Atakuwa imara kama mlima Sayuni. Jina lake tumaini, wokovu kwa wamjiao. Hawatapotea katika dunia hii, hawataitwa heri siku Yesu ataporudi. Kubali wito wake ili uwe salama. Jina lake tumaini, wokovu kwa wamjiao. Hawatapotea katika dunia hii, hawataitwa heri siku Yesu ataporudi. Kubali wito wake ili uwe salama. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, kila anayemwamini ataokolewa. Atakuwa amejenga juu ya msingi ulio imara milele.
Milele.
Hatatikiswa hata dhoruba zikija,
Maana Bwana
Bwana yu pamoja naye. Atakuwa imara kama mlima Sayuni. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, kila anayemwamini ataokolewa. Atakuwa amejenga juu ya msingi ulio imara milele.
Milele.
Hatatikiswa hata dhoruba zikija, Pale msalabani. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu na kulihubiri neno pasipo woga, kutangaza jina la Yesu aliyekataliwa na akasulubishwa pale msalabani. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, kila anayemwamini ataokolewa, atakuwa amejenga juu ya msingi ulio imara milele. Hatatikiswa hata dhoruba zikija, Bwana Bwana pamoja naye atakuwa imara kama mlima Sayuni. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, kila anayemwamini ataokolewa, atakuwa amejenga juu ya msingi ulio imara milele. Hatatikiswa hata dhoruba zikija, Bwana Bwana pamoja naye atakuwa imara kama mlima Sayuni. Jina lake tumaini, wokovu kwa wamchiao, hawatapotea katika dunia hii, hawataitwa heri siku Yesu ataporudi. Kubali wito wake ili uwe salama. Jina lake tumaini, wokovu kwa wamchiao, hawatapotea katika dunia hii, hawataitwa heri siku Yesu ataporudi. Kubali wito wake ili uwe salama. Bwana amekuwa jiwe kuu la pembeni, Astahili tena twalete dhabihu kwake Bwana astahili.
Iende mbele injili
Iende mbele,
injili Yesu,
iende mbele,
injili
iende mbele,
injili Yesu,
iende mbele. Ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele.
Injili
Yaokoa,
Injili
yabariki, yabariki. Ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele.
Tumeitwa kuzitangaza fadhili zake Mungu hapa duniani, mataifa yote wajue kwamba Bwana wetu Muumba. Sisi ni uzao mteule, taifa takatifu lake Bwana, watu wa miliki ya Mungu, tumepewa kumuwakilisha Bwana, tuwe barua inayopendeza machoni pa wanadamu. Sisi ni uzao mteule, taifa takatifu lake Bwana, watu wa miliki ya Mungu, tumepewa kumuwakilisha Bwana, tuwe barua inayopendeza machoni pa wanadamu. Siwaiti watumwa tena wa dhambi kama mwanzo mlipokuwa mtumwani, lakini kwa pendo la Bwana mmewekwa huru. Nendeni mkazae matunda. Hamkunichagua ninyi, bali mimi niliwachagua tangu kuwekwa misingi ya dunia, mtumike kwa kazi yangu.